Baada ya Zuchu kutangaza kuondoka WCB na kutangaza kuwashtaki Wasafi hususan kipindi cha Mashamshamu, na hapa tunamzungumzia Juma Lokole ambaye amekuwa ni kama target kwa sababu yeye ndio amekuwa akizungumza maneno mengi sana kuhusiana na Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole ameandika na yeye ameamua kuacha kazi Wasafi. Wasafi inapatwa na nini? Juma Lokole amesema kwamba wapenzi wanaompenda wote ambao wanapenda kufuatilia kile ambacho anakifanya kupitia kipindi chake cha Mashamshamu, amewaambia kwamba najua mnanipenda sana na mimi ninawapenda sana. Kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho, yani Ijumaa tarehe 17, itakuwa ni siku yangu ya mwisho na kitakuwa ni kipindi changu cha mwisho kusikika Mashamshamu. Napumzika kazi, kujiepusha na mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. Jamani, naombeni mniombee mimi, kesho ndio itakuwa siku yangu ya mwisho kutangaza pale Wasafi. Sasa hii bana imekuja baada ya kile ambacho Zuchu ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kwa tagi Wasafi, lakini pia kuweza kuzungumzia kile ambacho kimeweza kutokea na yeye amekasirishwa kwa sababu anasema wao wanamsema kila siku, kwa hiyo kiakili inamuumiza, lakini kiafya pia sio nzuri, kimuziki pia inampoteza kwa sababu kila siku amekuwa akizungumziwa. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wameendelea kutoa maoni yao na kusema sasa kama Zuchu anasema anaumizwa na hayo mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii au kwenye kipindi cha Mashamshamu, tumuulize Zari the Boss Lady ambaye alishasemwa sana na bado anasemwa sana. Vipi kuhusiana na Hamisa Mobetto? Vipi kuhusiana na Wema Sepetu ambaye ameshalia sana kwenye mitandao ya kijamii? So kuna baadhi ya watu ambao wamejaribu kumshauri Zuchu na kusema kwamba we tayari ushakuwa ni kioo cha jamii, kwa hiyo kusemwa na kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii ni kitu cha kawaida, yani inabidi uzoee tu, yani hiyo huwezi kuikimbia. Hata kama ukisema unaondoka WCB bado watu watakusema, ukisema hautaki kusemwa bado watu watakusema. Lakini kwa Zuchu yeye amekasirishwa kwa sababu media pekee ambayo imekuwa ikimsema sana ni WCB, yani Wasafi FM na Wasafi TV imekuwa ikimsema sana, na kiukweli wamekuwa wakiongelea sana Zuchu kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, na karibia vipindi vyote wameshafanya interview, wameshazungumzia swala la Zuchu kuweza kuolewa au kufunga ndoa na Diamond Platnumz, na kuna kipindi ilionekana kama Zuchu ndo anahitaji sana. So kuna baadhi ya wasanii ambao wameungana na Zuchu na wameamua kuonyesha hisia zao kwa kuungana na kile ambacho Zuchu ameweza kukiandika, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambaye Zuchu wanampa support, wanampa pole, lakini kuna wengine ambao ni kama wanamuona kama mtoto huyu, naye anataka yani ni kama vile anaona kama kuna vitu anavifanya ni vya kitoto. So kuna watu bado wanasema hiki ambacho kinaendelea kwa Zuchu sio sahihi yeye kufanya maamuzi kama hayo, kwa sababu walishasemwa sana watu wengi na bado wanaendelea kusemwa. Tunaona kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo mastaa wanasemwa, kuna wengine wanakasirika, wanapeleka watu mahakamani, lakini haimaanishi kwamba ndio unaacha kusemwa. Kwa hiyo Juma Lokole yeye ameamua kujitoa mapema kabisa, ameamua kuacha kazi Wasafi, Wasafi TV na Wasafi FM. Na hivyo basi maoni ya watu wengi baada ya posti hii imekuwa ni kwamba kwa nini unaogopa? Yaani wewe ni mtangazaji afu unaogopa kusemwa hivyo na Zuchu au kupelekwa mahakamani? Kama ungekuwa unafanya siasa ingekuwaje? Kwa watu wengi sana wameweza kumshauri Juma Lokole asiache kazi. Kwa nini unaacha kazi kwa sababu ya Zuchu? Lakini pia kinachopelekea Zuchu kuweza Juma Lokole kuweza kuogopa pia ni kwa sababu unajua Diamond na Zuchu wana date. Mbali na kudate ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa sauti ya Zuchu ikimfikia Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akaisikia hiyo sauti, kuna uwezekano mkubwa kabisa Juma Lokole akafukuzwa kazi. Sasa wengine wanajiuliza hapa utaishije bana, kwa sababu tunajua hapo ndo mahala ambapo unajipatia kipato chako na vitu kama hivyo. Lakini pia wengine wanadai kwamba wewe bwana Juma Lokole usiache kazi na vitu kama hivyo. Sasa acha nikuwekee hiki kipande cha video ambacho ndio kilisababisha mambo yote hayo kutokea ya Zuchu, Juma Lokole na Wasafi nzima na Mpaka leo hii tunaona Zuchu anaamua kutandika daluga, lakini pia Juma Lokole naye anaamua kuacha kazi wa Wasafi FM na Wasafi TV kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Tutegemee kuona vita hii ya familia moja ikiendelea kukua zaidi. Basi ungana na mimi hapo kwenye sehemu ya comment, dondosha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.
Ricardo, wewe ni kaka
Au Inzaghi.
kaka mkuu wa familia.
Nashukuru.
Mm.
Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na
Platnumz.
Idi Santos.
Idi Santos, sio? Wewe ni kaka yao na
Ndio.
Lakini pia Juma, usisahau tunamzungumzia CEO wa Wasafi Media Channel.
ya sio Wasafi.
Mm.
Miongoni mwa vitu ambavyo
Kwa wasilolijua labda.
Sivipende.
umebarikiwa ni hekima. Watu wengi wanakupenda kwa hekima na busara zako, pamoja na kuwepo kudumu kwenye ndoa, yaani wewe uabudu zinaa.
Mm.
Umenielewa vizuri?
Sahihi Juma uko sahihi sana.
Interview nyingi ambazo tuwaga tunazisikia na kuona, hata hapa juzi Zuchu alipita katika Mashamsham.
Nashukuru.
Mm.
Miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivipigania labda kuomba shufaa, kuomba anahitaji Diamond amuoe, kwa
Ndio.
Amstiri.
sababu ameshakaa sana kwenye maisha ya uchumba na vitu kama hivyo.
Muda mrefu.
Anataka stara.
Watu wengine huwa wanamtafsiri kwamba ni king'ang'anizi, anang'ang'ania ndoa, mwanaume hayupo tayari kwenye ndoa.
Ndio.
Ulishawahi kukaa chini na mdogo wako na kumsihi kwa kile ambacho Zuchu anakihitaji kuwa mke kwake,
Kwanza
au unaona wakati wake wa kufunga ndoa bado hujafika mdogo wako?
kuna umri akifika mtoto wa kiume, kuna umri wake afikia akiwa katika mikono ya wazazi ndio anaweza akapangiwa nini afanye.
Mm. Mm. Mm.
Lakini akishakuwa mkubwa sasa ni ngumu sana kumpangia mtu alichonacho katika moyo wake.
Mm. Mm.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye mara nyingi ninapoingia katika mahusiano ya mtu huwa naheshimu, kwa sababu mimi sina mahusiano na naga na mipaka yangu, huwa naheshimu.
Mm. Mm. Ndio.
Labda nitatumika sio sehemu ambayo niko na mtu labda wamezozana, na mwangalia huyu mtu yupo kundi gani?
Mm.
Kundi la kumhitaji mwenzie. Basi mimi nitatumika tu. Kuna msemo mmoja anasema Waswahili, ninalopumua ni tumbo.
Ndio.
Makalio hutumika kama speaker tu.
Kama speaker eh.
Nzuri. Kwa mimi nitakwenda kutokana na kile ambacho mtu anachokihitaji.
Mm.
Mm.
Unajua kwanza tuiangalie ndoa, Juma. Ndoa ni nini? Ndoa si jambo la kujaribu, Juma.
Mm.
Mm.
Alafu ndoa si kitu kama watu wanavyokichukulia.
Mm. Juu juu.
Ndoa ni njia ya mja kuwa karibu zaidi na Mungu wake.
Mm.
Unajua mpaka unapoamua kwamba naoa, sio uridhishe watu.
Mm. Wewe ufurahishe watu.
Mm.
Nifahamuni vizuri, yani hapa simsemi mtu, hapa naelimisha watu wafahamu hii maana ya ndoa.
Ndio. Na ndio darasa tunaitaka, na ndio maana tukakuita.
Mm.
Yani mtu bana anapoamua kuoa, maana yake anaamua sasa kuachana na tabia zake zote na mambo yake yote mpaka kuwa mume.
Mm. Anakuwa baba, anakuwa mume. Mm.
Na mwanamke naye aachane na mambo yake yote awe mke.
Mm.
Hiyo ndio maana ya ndoa.
Ndoa.
Lakini kuoa alafu bado unataka kuendelea na mambo yako, basi hiyo ndoa sidhani kama itadumu.
Mm. Itadumu.
Tumeona vijana wengi hapa wanaimba muziki, wameoana, mwisho wa siku
Mm. Chali.
inaonekana ndoa sio mbaya.
Na ndoa nyingi za wanamuziki waga asilimia kubwa hazidumu.
Kwa sababu tunaoana, mtu anaoa kwa sababu Mwijaku kaambia aoe.
Hazidumu.
Ndio.
Yani hapa nioe Mwijaku anisifie nimeoa.
Ameoa.
Nimeoa.
Ndoa iko namna hiyo.
Au watu wa mitandao wamsifie ameoa.
Ndoa iko namna hiyo. Ndoa ni kuachana, yani mtu mpaka anaamua kuoa ni kuachana na mambo yako yote.
Mm.
Mfano hai.
Mm.
Mfano mimi nakumbuka zamani tulikuwa akioa rafiki